Na wanaharakati wameelezea wasiwasi wao kuhusu kutelekezwa kwa mtoto wa kiume huku mtoto wa kike akipewa umuhimu zaidi. Wakiongea kwenye warsha iliyodhaminiwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK, kanisa la Getembe Church of God kaunti ya Kisii, wanaharakati hao walihimiza kuwe na usawa wa kijinsia katika kuwashughulikia watoto wavulana na wasichana, huku wakikariri kuzindua kampeni ya kuhimiza usawa wa kijinsia katika jamii.
Kwa hakika kwa muda mrefu watoto wavulana wametengwa sana, tukiwa tunatetea watoto wasichana, lakini ilikuwa ni kosa kwa sababu mtoto mvulana ameachwa. Sasa tunajaribu kuhakikisha kwamba mtoto mvulana vile vile anatetewa kwa dhulma yoyote na katika hali yoyote ya kimaendeleo, wao wamepata sawa na watoto wasichana.
Tumezungumzia tukasema kwamba pia mtoto wa kiume anastahili kwamba ashughulikiwe na yeye vile vile mtoto msichana anavyoshughulikiwa.
So as we move from this place, we are going to make various forums where we are going to educate our young men and women on how to do things together and to work together as a team.